Ningependa kusema kwamba mimi na Lowassa hatukuwa marafiki, sisi tulikuwa ni ndugu. Nimemfahamu Mheshimiwa Lowassa kwa zaidi ya miaka 30. Nimeishi naye nyumba moja pale Dodoma kwa muda wa miaka 15, chumba chake chumba changu, na kwa hiyo naweza kusema kwamba Lowassa hakuwa rafiki yangu, alikuwa ni ndugu yangu. Ukiacha masuala ya kisiasa ambayo tulishirikiana sana, lakini la juu zaidi ya hayo, sisi tulikuwa ni ndugu, tulikuwa ni kaka na mdogo wake. Hayo naweza kusema kuhusu mahusiano yangu ya mimi na Edward Lowassa. Hilo ni jambo ambalo ilitokea mwaka 2015, na niseme kwamba Edward Lowassa hakutofautiana na Chama cha Mapinduzi kiitikadi. Edward Lowassa alitoka Chama cha Mapinduzi kwenda kugombea nafasi hiyo kwa kupitia upinzani kwa sababu kuu moja. Alikuwa anatuma ujumbe kwamba haitovumilika wakati chama kinajisahau na kuanza kuvunja taratibu, kanuni na hata katiba yake katika kumtendea haki mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Edward Lowassa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi na ni kiongozi mahiri, angenyamaza kimya na kukaa kimya, labda meseji hiyo isingefika, na kutopeleka meseji ya namna hiyo kingeweza kuhatarisha hata uhai wa chama ambacho alikuwa anakipenda sana.